Usiku na mchana, kila baada ya kazi upatikane ukiomba, kila baada ya masomo upatikane ukiomba, kila baada ya mashughuli ulionayo patikana mahali pasiri pake aliye juu. Hapo ndipo Mungu atakufunika, ataitanda hema yake juu yako. Utajikuta unatembea kwenye dunia ambayo watu hawana raha, watu hawana amani, watu hawana tumaini, lakini wewe peke yako, wewe kuleta habari. Ndio maana nasema uwepo wa Mungu ni wa thamani kuliko kingine chochote. Uwepo wa Mungu ukikufunika ni zaidi ya uwepo wa mke. Uwepo wa Mungu ukikufunika ni zaidi ya uwepo wa mme. Uwepo wa Mungu ukikufunika ni zaidi ya uwepo wa elimu. Uwepo wa Mungu ukikufunika ni zaidi ya uwepo wa kingine chochote cha dunia. Ndugu yangu, Taito anasema uwepo wa Mungu ni wa thamani, ni wa thamani kuliko wanawake, ni wa thamani kuliko wanaume. Uwepo wa Mungu ni wa thamani. Mungu akiwepo ndani yako unakuwa na amani kuliko tajiri. Mungu akiwepo ndani yako unakuwa na raha kuliko mtu mwenye chochote cha dunia hii. Ndio maana nasema uwepo wa Mungu ni wa thamani kuliko chochote. Mungu pekee. Mtu wa Mungu, niseme kwamba unaweza ukawa na mke lakini hauna raha. Unaweza ukawa na pesa lakini hauna raha. Si kwa sababu kuwa na mke ni dhambi, hapana. Kuwa na mke sio dhambi, kuwa na pesa sio dhambi, kuwa na nyumba sio dhambi, kuwa na mali za ulimwengu sio dhambi, ila dhambi kukosa uwepo wa Mungu. Ndio maana pamoja na chochote unachoweza kumiliki, kama Mungu hatakuwepo ni bure. Heri kama una mke, uwe na mke lakini pia uwepo na uwepo wa Mungu. Mke bila uwepo wa Mungu, ndugu yangu, moto unawaka. Pesa bila uwepo wa Mungu, ndugu yangu, moto unawaka. Watoto bila uwepo wa Mungu, moto unawaka. Nyumba bila uwepo wa Mungu, moto unawaka. Uwepo wa Mungu ndio unaotia ladha hata uione nyumba ni nzuri. Uwepo wa Mungu ndio unaotia ladha uyaone masomo ni mazuri. Uwepo wa Mungu ndio unaotia ladha watoto waone ni wazuri. Uwepo wa Mungu ndio unaotia ladha kwenye chochote utakachomiliki. Lakini bila uwepo wa Mungu utakuwa ukitamani kujinyonga, unatamani kukimbia kuhama nchi, unatamani kusafiri kwenda nchi nyingine. Yaani hali itakuwa mbaya. Ndio maana nimesema kwamba uwepo wa Mungu ni wa thamani kuliko uwepo wa kingine chochote. Uwepo wa Mungu, cha kutafuta ni kutafuta uwepo wa Mungu. Kisiwepo kitakachokutoa katika uwepo wa Mungu. Yasiweko masomo yatakayokutoa katika uwepo wa Mungu. Kisiwepo kimwanaume kitakachokutoa katika uwepo wa Mungu, wala kisiwepo kimwanamke kitakachokutoa katika uwepo wa Mungu. Kisiwepo chochote, kama Paulo anavyosema katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 35, anasema kwamba ni kitu gani kitakachotutenga na uwepo wa Mungu, kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu? Paulo anasema, je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni adha? Je, ni shida? Je, ni nini? Ni kitu gani kitatutenga? Akiwa na maana kwamba isiweko njaa itakayokutenga na uwepo wa Mungu, asiweko mke atakayekutenga na uwepo wa Mungu, isiweko nyumba itakayokutenga na uwepo wa Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu ndio unaomfanya mtu aweze kunawili. Akinawili anakuwa na raha, anakuwa na amani kila anapotembea, anapolala, anakuwa na raha sana. Lakini ukimwacha Mungu eti kwa sababu ya kimwanamke, au umemwacha Mungu kwa sababu ya kimwanaume, siku moja utajikuta umejinyonga, kwa sababu ukimwacha Mungu dunia ni giza, utaona mbele ya kuonekani, majibu hamna tena, utakuwa unatamani kujinyonga. Usione hawa watu wanatembelea magari, wengi wao wanatamani kutoroka nchi, wengine wanatamani kujinyonga, ni kwa sababu hawana Mungu. Lakini ukiwa na Mungu, hata kama hauna hela, ukiwa na Mungu hata kama hauna mke, ukiwa na Mungu hata kama hauna nyumba, utakuwa na raha na amani tele. Yaani we muda wote utakuwa unafurahi tu, Hata ukila mboga mchemsho utakuwa na raha, unanawili kuliko anayekula pilau nyama. Utakuwa na amani raha sana. Hata uvae nguo ya 200 utajikuta umependeza kuliko aliyevaa nguo ya 500,000. Ndugu yangu, uwepo wa Mungu ndio unaotia ladha kwenye kila kitu utakachokuwa nacho. Lakini ukikubali kutoka uweponi pa Mungu eti kwa sababu umetingwa na mambo mengi, ndugu yangu, utakuwa na raha. Hii dunia moto unawaka hii. Hii dunia usione tu watu wamejiremba. Hii dunia moto unawaka hii. Usione tu watu sio wamepaka malipustiki. Hii dunia moto unawaka, ni siri yake. Hao ni kweli unawaona wamependeza, wamevaa, wamesuka mawiving yao, wengine wamepaka lipstick, wengine shadow, wamejiremba, ukajua basi tayari hao wana raha. Ndugu yangu, ni siri. Hii dunia ni siri. Kama mtu hayuko ndani ya Mungu, kama mtu hajaokoka, huyo moto unawaka. Moto unawaka, ni siri tu. Ndio maana nasikia amekunywa sumu, utasikia amejinyonga, utasikia kaamua maamuzi magumu ambao unaanza kushangaa kwamba we mbona alikuwa mzuri, mbona alikuwa mrembo, ndo ameamua maamuzi haya. Alikuwa mrembo ni kweli, lakini hii dunia, duniani panawaka moto. Kama uwepo wa Mungu haupo, ndugu yangu, dunia inawaka moto. Na nikiwa namaliza niseme kwamba uwepo wa Mungu haupo kwingine kokote isipokuwa uwepo wa Mungu ni pale hapa ambapo utaamua kuwa mtu wa maombi. Bila maombi huwezi kutunza uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu tunaukuta kwenye maombi, na uwepo wa Mungu tunautunza kwa njia ya maombi. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka ukae chini ya uwepo wa Mungu, utasoma Zaburi 91 mstari wa kwanza pale anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu, sitaogopa tena, yeye ni ngome yangu. Pale anasema kwamba hataogopa wakati wa usiku, hataogopa mshale urukao gizani. Maana yake ni kwamba wewe ukiketi mahali pa siri, yani ukiketi mahali pa maombi, Mungu atakufunika na uvuli wake. Akikufunika hautaogopa chochote, hakuna kitakachokukosesha raha, hakuna kitakachokukosesha amani. Mungu akikufunika na uvuli wake, yani wewe utakuwa na raha hata kama huna hela. Kwa kusema hivi, sisemi usiwe na hela, nina maana kwamba hata ukiwa na hela, lakini pia Mungu akufunike na uvuli wake. Sio kwamba tu Mungu anafunika maskini, hapana. Mungu naye anapenda matajiri kwa sababu Mungu ni tajiri. Mungu ndo mwenye vitu vyote. Kwa hiyo sina maana tusiwe na chochote, nina maana kwamba pamoja na chochote tutakachomiliki bado tutunze uwepo wa Mungu, tutafute uwepo wa Mungu, kwa sababu bila Mungu vingine ni bure, ni hewa. Nimalize tu kwa kusema uwe mtu wa kukaa mahali pasiri, mahali pasiri. Hapo mahali pasiri unakaa wewe na Mungu, unamwambia Baba, nakuhitaji Baba, Baba nifunike Baba, Baba uende nami Baba, Baba uniongoze kwenye dunia hii iliyofika mbali, unifunike na uvuli wako Baba. Unamwambia Baba, bila wewe siwezi Baba. Unamwambia Baba, bila wewe mimi sina nguvu Baba. Unamwambia Baba niongoze. Unamwambia Baba nibadilishe moyo. Unamwambia Baba, unamuomba usiku na mchana, kila baada ya kazi upatikane ukiomba, kila baada ya masomo upatikane ukiomba, kila baada ya mashughuli ulionayo patikana mahali pasiri pake aliye juu. Hapo ndipo Mungu atakufunika, ataitanda hema yake juu yako. Utajikuta unatembea kwenye dunia ambayo watu hawana raha, watu hawana amani, watu hawana tumaini, lakini wewe peke yako, wewe kuleta habari. Ndio maana nasema uwepo wa Mungu ni wa thamani kuliko kingine chochote. Uwepo wa Mungu ukikufunika ni zaidi ya uwepo wa mke. Uwepo wa Mungu ukikufunika ni zaidi ya uwepo wa mme. Uwepo wa Mungu ukikufunika ni zaidi ya uwepo wa elimu. Uwepo wa Mungu ukikufunika ni zaidi ya uwepo wa kingine chochote cha dunia. Neema Kristo Yesu iyafunike maisha yako. Amen.